Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwamba kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzungumzia mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, amshike chambo bwana mkubwa Rich Mitindo ambaye ni kibenteni wa mwanadada Jacqueline Wolper bana. Hii ni baada ya Rich Mitindo bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, asikia akizungumza kusema kwamba tokea amekuwa katika mahusiano na mke wake, hapa namzungumzia mwanadada Jacqueline Wolper bana, hakuwahi kumchiti hata siku moja. Hii imetokana na swali ambalo liliulizwa na mwandishi wa habari kutokana na yale ambayo yalitokea kipindi fulani yeye na mke wake Jacqueline Wolper, na tulisikia mitandaoni Jacqueline Wolper bana alitangaza kusema kwamba hana mpango tena na Rich Mitindo na wasije wakamuita tena mke wa mtu, na kitu ambacho anahitaji kwa Rich Mitindo ni talaka yake na wala sio msamaha, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakigombana na mwanadada Jacqueline Wolper. Rich Mitindo amekuwa akimwomba msamaha, Jacqueline Wolper amekuwa akimsamehe, lakini kipindi kile mwanadada Jacqueline Wolper aliweka wazi kwa kusema kwamba hana mpango tena na mzee mzima Rich Mitindo na anachohitaji ni talaka lake. Lakini baadaye tukija tukaona kwamba kama vile walimaliza vitofauti zao, walikuja kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba amesameheana, na sababu kubwa ambayo ilipelekea kusababisha kugombana kwao ilikuwa ni kauli tu ambazo walikuwa wamebadilishana, kuonekana kwamba kama vile Rich Mitindo alimjibu vibaya mwanadada Jacqueline Wolper. Lakini mwanadada Mange Kimambi na Mbea Juma Lokole bana walitoboa siri chanzo cha ugomvi wa mwanadada Jacqueline Wolper na mzee mzima Rich Mitindo, kusema kwamba Rich Mitindo bana kumbe ana mwanamke huko China. Tena mbaya zaidi ni kwamba huyo mwanamke wake bana ana ujauzito, jambo ambalo kiukweli limekuwa likimuumiza sana mwanadada Jacqueline Wolper. Ambao alimpelekea picha pamoja na video mwanadada Jacqueline Wolper amuone mke mwenzio huko China, ndio maana alimind. Lakini walidanganya kwa mtu jamii kusema kwamba sijui Rich Mitindo alimpa lugha chafu mwanadada Jacqueline Wolper baada ya kusameheana. Lakini wambea bana walitoboa siri kwa kusema kwamba hakuna lolote, kwa kwamba hakuna lugha mbaya ambayo alizungumza Rich Mitindo kwa mwanadada Jacqueline Wolper, ila kilichopelekea kusababisha ugomvi wa bana Rich Mitindo na mwanamke mwingine huko China, tena ni mjamzito. Na tunavyofahamu ya kwamba Rich Mitindo bana ni miongoni mwa wanamitindo ambao huwa wanashinda sana huko China, kwa kwamba maisha yake yote asilimia 80 ya maisha ya bwana mkubwa Rich Mitindo ipo huko China, na hata ambapo ameingia katika mahusiano na mwanadada Jacqueline Wolper bana, Rich Mitindo alitokea China. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Rich Mitindo ni Mtanzania ambaye amechagua maisha yake kuishi huko China. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikizungumza Mbeya kusema kwamba ana mwanamke mwenye ujauzito huko China bana, watu wengi waliunga mkono hilo kwa sababu Rich Mitindo huwa anatumia muda mrefu sana huko China bwana. Maisha yake yote asilimia 80 ya maisha ya Rich Mitindo bana ipo huko China. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho alikizungumza watu walikiunga mkono kusema kwamba ni kweli kabisa, kwa maana kwamba Rich Mitindo ana mwanamke mwingine huko China, tena ni mjamzito. Sasa baada ya interview siku ya jana bwana, mashabiki walipata kipya kwa kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Rich Mitindo kwa kusema kwamba hakuwahi kumchiti Jacqueline Wolper hata siku moja tokea amekuwa naye katika mahusiano, na wala hakuwahi kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule hata kwa kumtongoza, kwa sababu yeye ni superstar na anafahamu ya kwamba anapokuwa na mwanamke mwingine na kwa rahisi sana yeye kufahamika kwa sababu ya ustaa aliokuwa nayo. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kuwa na mwanamke mwingine. Tokea amekuwa katika ndoa na mwanadada Jacqueline Wolper ni huyo huyo tu, na anamshukuru mke wake kwa sababu ni mpambanaji, amemzalia watoto wawili na mambo mengi aliyazungumza Rich Mitindo. Alipoulizwa kuhusiana na nyumba ambayo wameijenga na mwanadada Jacqueline Wolper, jibu ambalo alijibu bwana mkubwa Rich Mitindo ni kwamba ile nyumba bana ni ya kwao wote, japokuwa kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mtandao jamii kwamba mwanadada Jacqueline Wolper bana ile nyumba alijengewa na mzee mzima Mwamposa. Maneno alikuwa mengi sana wakati wapo katika ugomvi, na hiki ambacho alikijibu bwana mkubwa Rich Mitindo siku ya jana kiukweli kimeibua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kuibua mwanadada Mange Kimambi kumshia kichambo bwana mkubwa Rich Mitindo. Bwana Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story aliacha caption ambayo imeonekana kwamba kama vile hakupendezwa na hii kauli ambayo amezungumza Rich Mitindo ya kusema kwamba hakuwahi kumchiti Jacqueline Wolper. Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba labda tu niwaambie hivi vibenteni huwa vinakuwa na tamaa ya kuwa na wanawake damu changa, kwa sababu hawa wanawake ambao umri umeenda kwa upande wao wanakuwa kama vile hawaridhishi. Na niwaambie tu kwamba hakuna mama ambaye umri umeenda akaishi na kibenteni alafu huyu kibenteni asiwe na mwanamke mwingine. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba niwaambie tu kwamba mnakuwa mkipoteza muda wenu kwa hao vibenteni. Rich Mitindo ukweli ni kwamba ana mwanamke China na mke wake huyu wa China ni mjamzito. Hilo swala hata yeye mwenyewe Jacqueline Wolper analifahamu, japokuwa yeye mwenyewe Rich Mitindo amekuwa akikataa kusema kwamba hana mwanamke huku China, lakini kweli ni kwamba Rich Mitindo na mwanamke China tena ni mjamzito, jambo ambalo Jacqueline Wolper kama akimchekea Rich Mitindo ataongeza mtoto mwingine kwa mwanamke mwingine. Itoshe tu kusema kwamba Rich Mitindo na Jacqueline Wolper mapenzi yao bana ni mapenzi kama ya kitoto hivi, kwa maana kwamba Rich Mitindo amekuwa akimwomba msamaha Jacqueline Wolper na Jacqueline Wolper amekuwa akimsamehe Rich Mitindo kwa jambo ambalo anaelewa kwamba yanayoendelea ni kweli. Kwa dhahiri shahiri kwamba akae kusubiri kwamba mtoto mwingine anapatikana kutoka kwa mwanamke mwingine huko China. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huyu mwanamume bwana mkubwa Rich Mitindo bana ana mwanamke mwingine China tena ni mjamzito. Ni kweli ambaye amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kuweka wazi kile ambacho Rich Mitindo amekuwa akizungumza kama vile kuongea uongo hivi kwa madai ya kwamba hakuwahi kumchiti mwanadada Jacqueline Wolper. Kwa hiyo kwa haya ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi ni kwamba Rich Mitindo ana mwanamke China na tena ana ujauzito. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza Rich Mitindo kama vile amejitetea hivi kwa upande wake, lakini dhahiri shahiri kwamba ukweli ulio wazi kwa mujibu wa kauli ambayo amezungumza Mange Kimambi ni kwamba Rich Mitindo ana mwanamke China. Na Mange Kimambi ameendelea kuzungumza kwa kusema kwamba hawa vibenteni bana sio wa kuamini, ndio maana Shilole amekuwa akiwapiga vibuti mara kadhaa kwa sababu wamekuwa akimchiti mpaka yeye mwenyewe amekuwa akijua. Na kama ilivyokuwa kawaida bana, Shilole ni ngumu sana kumchekea mtu. Shilole ndiye ambaye anatakiwa apewe pongezi yake kwa sababu mara nyingi mwanaume hivi vibenteni vikimsumbua huwa anavipiga buti tu kuliko huyu mwanadada Jacqueline Wolper kwa kuamini kwamba Rich Mitindo ni mwanaume wake wa maisha wakati kumbe anamchiti. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Nini ambacho tunakizungumza wewe mpenzi from Media kwa hiki ambacho msogezea, unadhani kwamba kauli ambayo amezungumza Rich Mitindo inaonyesha kwamba ni ya kweli kwamba hakuwahi kumchiti Jacqueline Wolper? Na je, unaunga mkono kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi cha kusema kwamba Rich Mitindo ana mwanamke China tena ni mjamzito? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tumsogezea. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Fahamu ya kwamba Bio Media ni kituo chako bora cha kupatia updates zote kali za mastaa ambao unapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ili uendelee kusalia nasi ni kubonyeza neno subscribe. Baki nasi for more update. Chao.